Si sahihi hela kupelekwa makao makuu zisirudishwe kwenu. Hilo bahati nzuri niko ndani ya chama naweza nikalieleza kabisa bila mashaka. Haya mengine nayabeba, lakini hili hapana. Zile fedha chama kiliamua kuweka utaratibu wa kuzikusanya kwa sababu mwanzoni zilipokuwa zinakusanywa zilikuwa zinaishia mikononi mwa watu. Vibanda vile na sehemu zile za biashara zilikuwa zinafanya nini? Sehemu zile zilikuwa zinatumika kwa ajili ya watu wachache. Chama kikaamua fedha zote zikusanywe kwa kutumia mfumo unaoitwa wa control number. Na kwa hiyo fedha zile haziingii tena kwenye ofisi zetu za kata, zinaingia kwenye akaunti moja makao makuu, na makao makuu kila siku wanajua ni nani ameingiza fedha kwenye ile akaunti. Baada ya hapo zile fedha zinatakiwa ziombwe. Kwa sababu ndugu zangu, lazima tukubaliane, tulipokuwa tunaziacha huku kwenye kata, tunaziacha kwenye wilaya, kuna watu walikuwa wanafaidika nazo zaidi. Kwa mfano, kuna ofisi ambazo zina mabanda haya ya biashara. Kuna sehemu moja kulikuweko na mabanda zaidi ya 80. Walikuwa wamekodishia karibu shilingi 15,000 20. Lakini ukakuta viongozi wa pale pale kwenye ile ofisi ndio wameachukua yale mabanda yote na wamewakodishia watu wengine kwa shilingi 50,000 50. Na kwa hiyo yeye akishapata 50,000 kutoka yeye amejiandikisha, mimi naitwa Macha, amechukua mabanda yake 10.